Tunahitaji kufanya movement ya katiba na tume huru ya uchaguzi. Tumesema hatutakwenda kwenye uchaguzi wowote na tume hii. Tutafundisha makada wetu kuanzia ngazi ya chini ulazima na umuhimu wa katiba, ili tunaposema tunahitaji katiba, wanachama wetu na viongozi wetu waelewe uzito na umuhimu wa katiba, kwa sababu katiba yetu inaruhusu imperial president, rais wa kifalme ambaye ana madaraka makubwa kuliko watu, ana madaraka makubwa kuliko katiba ya nchi. Mama amerejesha tabasamu kwenye sura za Watanzania, na sisi kwa hilo tunamuunga mkono. Nilimwandikia nikamwambia tuonane tuzungumze, akasema tutazungumza, akanijibu barua, Mwenyekiti Mbowe, tutakutana na Chadema, tunasubiri nafasi ifike tukazungumze. Tuna vijana wetu zaidi ya 250 wako magereza, wengine wameshtakiwa kwa armed robbery, kosa ambalo halina dhamana, wengine uhujumu uchumi, makosa ambayo hayana dhamana, wengine mauaji. Hawa watu wanasota magereza, hawana hatia. Ni ujasiri na tumpongeze mama, anakiri hadharani kwamba TAKUKURU wamesema wana kesi 147 za kuwasingizia Watanzania. Watu wamefilisiwa, watu wamefungwa, watu wameteswa, wako ndani, wamebambikiziwa kesi. Sawa, mama kafanya hili jambo jema, lakini je, hao waliohusika kuwabambikizia kesi wako ofisini ama wako ofisini? Hao wanastahili kwenda magereza.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Sed Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sed Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali. Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.